TV, timu ya Global TV tuko hapa mkoani Morogoro katika uwanja wa Jamhuri Stadium. Tupo hapa kwa hiki ni kikosi cha Young Africa kipo hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi katika uwanja wa Jamhuri, kikosi ambacho kinajinoa kuelekea kesho katika mtanange wa dhidi ya wapinzani yao MTIBWA SUGAR.
Ah, bwana ipo tayari.
Namna hiyo.
Ah, mtanitumia bwana, huyu namuua huyu.
Fiston Kalala Mayele, utani utani kidogo na mwana.
Ana kijana ana mpango wa kutafuta kijana mwingine.
Yes, morali ipo juu sana. Wachezaji wanatambua umuhimu na thamani ya hizi alama tatu ambazo tumekuja kuzitafuta hapa Morogoro. Wanatambua gap ya point tuliokuwa nao sisi na wapinzani wengine, lakini wachezaji hawa wako aware pia, wanafuatilia mechi za timu nyingine, unaona ushindani wa ligi ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo wote kwa umoja wao wanatamani kuona wanatoa medali ambao ni ya pili wengine, lakini kuna wengine wanatoa medali yao ya kwanza. Kwa hiyo hawataki hili jambo liende kwa kuchelewa, wanataka wachukue pointi nyingi haraka iwezekanavyo, waweze kutoa ubingwa mapema bila pressure yoyote. Kwa hiyo morali ipo juu sana, na sisi kama viongozi wa Young Africans, na ninaamini mashabiki na wanachama Young Africans pia watakuwa wanajivunia group ya players ambao tuko nao, players ambao wako committed kwa ajili ya kuipambania Young Africans.
Mchezo uliopita kwa MTIBWA SUGAR walipoteza kwa jumla ya magoli 3-1. Wanasema kwamba wanakuja na hasira sana kuvaana na wananchi. Walipiza alafu waende kwenye mapumziko ya zile siku 10 ambazo zimetangazwa na bodi ya ligi.
Sisi tunafahamu always Yanga inapocheza mchezo wowote wa ligi hapa Tanzania ni mchezo mgumu, kwa sababu timu nyingine zina mengi ya kutaka kuprove kwa Young Africans, zinakuja kujituma zaidi, na we all know tupo kwenye kipindi cha usajili sasa hivi, kwa tutegemea commitment pia wachezaji itakuwa juu sana. Kwa hiyo Mtibwa ni miongoni mwa timu ambayo ina historia kubwa na mimi na heshima kubwa sana na MTIBWA SUGAR. Tunatarajia tutapata mchezo mzuri na ambaye amejiandaa vizuri, yupo na quality ya kutosha, ataondoka na pointi tatu inshallah. Tulichagua kufikia hapa mjini kwanza Morogoro kufanya mazoezi hapa, alafu kesho asubuhi inshallah ndio tusogee kule Manungu. Sio pitch mpya tuseme kwamba wachezaji wetu ndio mara ya kwanza wanafika. Hapana, ni pitch ambayo wachezaji wetu wameshafika baadhi msimu uliopita, wanaijua pitch ya Manungu. Hapa tunaomba dua tu mvua isije ikanyesha pale Manungu ikawa kubwa ikaharibu pitch. Kama hali yao itabaki hivi, basi pitch itakuwa safi, naamini mashabiki wataenjoy football. Kwa hiyo hii ni program tu ya benchi la ufundi kwamba tufikie hapa mjini, tu train kwanza hapa, utulivu ni mkubwa sana unaona hapa, alafu kesho asubuhi tuamkie tuelekee kule. Tuna vita ya kutafuta alama tatu hapa na tunacheza na timu nzuri. Kwa mwalimu ambacho anawasisitiza wachezaji ni kuremain kwenye focus yao. Masuala yote yanayoendelea nje ya uwezo wao kama management, kama technical staff, wachezaji hawatakiwi kujiengage nayo, wanatakiwa wa remain kwenye focus yao, wahakikishe wanajua kwa nini wako Young Africans na wanakwenda kupambana kuhakikisha timu inaokota alama tatu. Kwa hiyo mwalimu hana maelekezo mapya, maelekezo mwalimu ni yale yale, focus ibakie na kila mchezaji ajue thamani na umuhimu wa kuchukua hizi alama tatu. Ukiangalia tunakwenda kwenye break ya ligi, lakini na kombe la Mapinduzi. Kwa mwalimu pia anahitaji kuona wachezaji wakijituma zaidi. Tuhakikishe tunakwenda kwenye hii break ya ligi tukiwa tupo kileleni na gap halijapungua kwa wapinzani ambao wanatufuatia chini. Vitu ambavyo Mayele anakumbuka kuhusu Mtibwa, hii ndio timu ambayo ilimkosesha kiatu cha ufungaji bora kama mnakumbuka. Kwa Mayele ukimwambia Mtibwa anakumbuka mbio zake za ufungaji bora msimu uliopita. Alifunga goli pale, bahati mbaya line 2 kule akalikataa, lakini marejeo ya picha akaonyesha ilikuwa ni goli halali. Kwa hiyo ana kumbukumbu hizo na Mtibwa. Kwa hiyo nikamwambia sasa, kama unaweza kumbukumbu shekhe, hakikisha basi safari hii unaongeza ile gap kabisa. Sababu 14 kama Mtibwa amekuja una kumbukumbu nao, tia tatu, tusogee kwenye 17.
Yaani hayo ndio maelekezo aliyompa.
Huyo Mayele bwana mtu ambaye tunaongea sana. Kwa hiyo nikamwambia kama Mtibwa, ukikumbuka MTIBWA SUGAR unakumbuka hisia zako za kukosa kiatu cha ufungaji bora, basi mhamishe hizo hisia zako, Peleka pale Manungu, tia goli tatu, ukiondoka pale na maana unakuwa unajua sasa nimetengeneza gap kubwa kati yangu na wanaofuatia. Na moja katika assignment kubwa ambayo yuko nayo Fiston Mayele msimu huu sio tu kuchukua kiatu. Msimu huu amedhamiria kwa dhati kabisa kuivunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga, goli 26 kwa msimu. Hiyo ameiweka dhamira kabisa ya dhati kwamba msimu huu anataka kutengeneza rekodi ya kufikisha goli 26 kwa msimu mmoja, rekodi ambayo inashikiliwa na Mohamed Hussein Machinga. Kwa hiyo tuendelee kufurahia, huenda zikafika hata 30.
Semaji, sasa hivi kumekuwa tulishuhudia ukiandika mambo 10 wakati wa nyuma. Sasa hivi kuna listi, kila mtu anakuja na listi ya vitu vyake 10 bora ambavyo yani anaviona vimeperform kwenye mziki, kwenye kila kitu ambacho kimetokea. Semaji upande wa pili ameandika, amesema kwamba yeye ndo afisa habari bora kwa mwaka 2022. Unakubaliana naye?
Yes, ni mawazo yake, ni mawazo yake na sisi hatuwezi kufanyia kazi opinion za mtu. Kama amefanya tathmini akagundua yeye anastahili kuwa afisa habari bora, sababu shida nyie mkisikia Ahmed amesema ni afisa habari bora, mnafanya comparison na afisa habari wa Yanga. Maafisa habari wako wengi, tunao kina Tobias Kifaru, wapo kina Masau Bwire, kina Thabiti Zakaria, Zaka za kazi. Hao wengine hawa kama yule Dodoma Jiji yule kila siku naongea naye jina yake sijui yake anaitwa nani. Yuko yule Mazala yule wa Singida, Moses Mpunga, Mpunga. Mpunga bwana anaongea sana. Yaani kiasi naongea naye kisa jina yake serikali. Kwa hiyo maafisa habari wako wengi. Kwa hiyo kama akajifanyia tathmini binafsi ni maoni yake, sio tathmini iliyofanywa labda na chombo kingine tofauti. Ni maoni yake yeye, kama ameona kabisa kwa kazi aliyoifanya inastahili kuwa afisa habari bora wa mwaka, basi tumpongeze na tumtie moyo kwamba msimu ujao aperform, mwaka ujao yes, aperform vizuri zaidi ili aendelee kuwa bora.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.